Nini kamleta Hadija pale? Anataka mwanangu aonekane vipi kwa wakwe zake, kwa mume wake. Yaani ametaka tena kumtia aibu mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi naumia.
Mpaka sasa hivi unaumia. Hadija jana kakiri, akasema kila kitu na akasema yupo tayari kuokoka.
Aokoke wapi bwana? Tena mimi habari zake za kuokoka sizitaki hata kuzisikia. Akae huko anasikie, namwambia. Habari za kuokoka bwana apeleke huko, yeye ni wa mizimu, kazaliwa kwenye mizimu. Aende huko kwenye kuokoka kunamsaidia nini? Aachane na hizo habari.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Chaneli yetu alikaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Hadija. Kwa siku ya leo tulifikiria hatuwezi kumpata kutokana na lile tukio lake, usuperstar wake alioupata siku ya jana. Haikuwa kazi rahisi kuupata ule umaarufu. I see. Unajua sasa ukipiga show unajaza.
Sasa za saa hizi kwanza.
Mama upo vizuri. Zuri tu, habari za hapa?
Nzuri.
Habari za nyumbani?
Salama.
Niambie.
Ndio hivyo. Yaani alichonitendea mimi jana amenizalilisha. Yaani sikutegemea kama atakuja kunifanyia mambo kama yale.
Siku ya jana kakutendia jambo, lakini ile jambo limekupa umaarufu sana. Wewe kwako unapata tatizo gani?
So maarufu amenizalilisha. Ila akaye atambue jambo ambalo nitakuja kumfanya hatakuja kusahau katika maisha yake yote, na dunia nzima itanishangaa kwa nini nimefanya jambo kama lile.
Ngoja. Wewe ile hujaona kama imekuongezea sifa sasa? Sasa watu wamekujua na watakuwa wanakuogopa.
Bora wanijue na kuniogopa. Lakini yani nasema na Mama Hassani, Mama Hassani akaye akijua kwenye maisha yake. Yaani yeye jana kaamua kunizalilisha kama vile. Kama kaweza mimi kunigandisha na kunizalilisha, basi na mwanae akamtafute.
We pale siku ya jana mpaka unatolewa pale, ulisema kwamba utaenda kumtoa huyu Hassani. Ina maana mpaka sasa hivi bado hajampata Hassani wake?
Sijajua mwenyewe, atajua mwenyewe Hassani amtafute asimtafute, lakini mimi sitaki kuhusika naye tena, sitaki.
Tuliambiwa yupo ndani ya hii nyumba yako hapa tulipo, humu ndani.
Hassani hata hayupo huko. Angeweza kumtafuta, sikaweza kunisababishia mimi ya nini aza mimi paka nikipita mtaani naona aibu. Yaani hata ndani kukutoka pia sasa hivi naona ni shida. Basi akamtafute, aje amtafute, amtoe mwanae, amchukue aondoke.
Kwa kitu kilichotokea siku ya jana, mtu mzima akivuliwa nguo uchotama, tulijua leo hutataka hata kuonekana na sisi, na ndio maana hata sisi hatujakutafuta kabisa, ila wewe mwenyewe ukasema tuje hapa, tuje tuongee na wewe. Haijakuletea kidogo aibu
Imeniletea aibu, nitafanyaje? Ila mimi nalia tu na Mama Hassani. Kwani kanitendea kama yale?
yale mambo aliyokufanyia?
Ndiyo.
Ngoja, yale mambo jana tumeona live, hatuhadithiwi na mtu. Umeanza ukiwa na umri gani?
Nimeanza siku nyingi. Nashangaa sana jana Hadija. Yaani kashikwa kidogo anaanza kuropoka, anaongea maneno hata asiohusika, yani mimi nashindwa hata kumuelewa yule mtoto.
Sawa, acha Hadija. Wewe tangu umeanza una muda gani?
Ni kitambo tu mambo yale. Yaani mimi kwanza mambo yale bwana. Yaani yule mimi jana tu kama kanisingizia, kanizalilisha tu.
Ile ni mara ya ngapi unakamatwa?
Mimi sijawahi yale mambo. Yaani mimi jana yani kama kanigandisha, yani kama nilikuwa sielewi, yani kanika kama sijui msekule sielewi yule mama.
Kwamba wewe hujawahi kukamatwa hata siku moja?
Sina mimi habari za uchawi uchawi, sijui naruka sijui usiku. Mimi sina yale mambo.
Mama yako mkwe kakufanyia lile jambo, na wewe ndo unayesema ulimpeleka kwenye chama. Inakuwaje imekuzidi nguvu? Imewezekanaje?
Kule ni mzimuni ndo nilipompeleka, kumbe yeye alikuwa na kazi zake nyingine.
Ina maana unachotaka kumaanisha kwamba yule mama ana vitu vingine ukiacha hayo mambo ambayo ulimfundisha wewe.
Ndiyo. Yule ana mambo yake ya uchawi wa usiku kuruka. Sasa jana akatugandisha makusudi.
Sawa.
Kawagandisha pale, ulikuwa wewe na mwanao. Kwa nini mwanao alihusika pale? Sijalielewa mpaka sasa, kwa sababu ambao mlikuwa na ugomvi ni wewe na mama Hassani wawili.
Yaani mwenyewe pia nimeshangaa kwa nini kamleta Hadija pale. Anataka mwanangu aonekane vipi kwa wakwe zake, kwa mume wake. Yaani ametaka tena kumtia aibu mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi naumia.
Mpaka sasa hivi unaumia. Hadija jana kakiri, akasema kila kitu na akasema yupo tayari kuokoka.
Aokoke wapi bwana? Tena mimi habari zake za kuokoka sizitaki hata kuzisikia. Akae huko anasikie, namwambia. Habari za kuokoka bwana apeleke huko, yeye ni wa mizimu, kazaliwa kwenye mizimu. Aende huko kwenye kuokoka kunamsaidia nini? Aachane na hizo habari.
Achane na hizo habari, lakini ameumbwa na Mungu.
Kaumbwa na Mungu na mizimu pia inaombwa na ikatimiza. Sasa akafate nini huko? Kwa muokovu, muokovu mwenyewe mtu kama yeye. Mizimu uioni, ndio miungu mingine ya zamani mababu zetu walikuwa wanaiombea, wanaomba kule mambo yao yanatimika.
Mama yake, mume wake Hadija naye tayari ni mtu ambaye anasali. Kwa hiyo ni labda watarudi wote waendeleze na ndoa yake, na labda yeye alikuwa anafanya vile kwa sababu ya kulinda ndoa yake.
Ni unafiki mtupu. Huyo babake Latifa yeye mwenyewe kwanza na huyo Juma. Sasa alikuwa anaenda Morogoro yule, oh nashindana na wewe sijui na nini. Kiko wapi? Anaenda kwenye nini kuokovu, uokovu kaupata wapi? Uokovu wa kinafiki ule, hajaokoka wala nini. Anaziba tu, anajivisha ngozi ya kondoo aonekane mwana kondoo. Ana lolote.
Lakini yeye anafanya vile ili kulinda ndoa yake mwanao.
Mimi ni ndoa kitu gani? Mimi mbona niliolewa na nikakubali kuacha tena nikaenda kuzalimisha kabisa niachwe. Yeye azalimishe hiyo ndoa ya nini? Kwanza sitaki kusikia hizo habari za kwenda kanisani. Kama ndoa nitamtafutia hata mume.
Inaonekana anampenda sana yule mume wake Juma. Mama, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini usikubali tu yeye aendelee na mambo yake, na wewe kama unataka kuendelea na mambo yako uendelee?
Sijamkataza asiendelee na mume wake. Nilichomwambia mimi, kama wanataka kuendelea waendelee, ila maswala sijui aende kanisani, sijui akafanya hivi, sijui akaokoke, sitaki.
Kwani wewe huwa unaabudu wapi? Yaani ni imani ipi unayoabudu wewe mwenyewe?
Mimi nimezaliwa, baba yangu na mama yangu walikuwa Waislamu, lakini mimi mwenyewe babu yangu alikuwa anaabudu hiyo mizimu. Kwa hiyo mimi ndo nikalelewa na babu yangu na bibi yangu huko mizimuni. Sasa yeye Hadija kinachomfanya yeye akaokoke kwa sababu ipi? Alimuona nani katika familia yetu au ukoo wetu akabadilisha dini akaenda kuokoka?
Lakini huko aliko basi sasa si bora hata awe Muislamu safi kuliko hiyo ya kuwa na mizimu.
Bora aabudu mizimu ya kwao ndio ilomlea na ndio ilomlinda mpaka sasa hivi alipofikia pale. Kwa nini akaokoke? Kwa nini?
Mama, unatupa wasiwasi sana unapomlazimisha mwanao kwenye mizimu. Hadija na uhusiano upi mkubwa na mizimu kiasi kwamba aonekane ni muhimu kiasi hicho aache hata ndoa yake kwa sababu tu ya kubaki kwenye mizimu?
Yeye ashangae kama nimemzaa peke yake yule. Sina mtoto mwingine zaidi ya yule. Nilienda kuomba nikalala kwenye mizimu mimi nikaomba kila siku na ikanijalia. Mbona nilivyokuwa nimeenda huko kuhangaika kote huko sijapata. Lakini nimeenda kwenye mizimu nimempata. Kwa nini sasa nataka anikeuke mimi mama yake?
Tumongelee kidogo Mama Hassani. Mama yule kacha kufanyia lile jambo, wewe mwenyewe unajipangaje sasa? Ndio linaisha hivyo hivyo hewani hewani, au na wewe una mipango yako?
Yaani mimi hapa sasa hivi sitoki humu ndani. Na mabomu yangu nayajivisha. Kuna mambo yangu nayafanya fanya hapa. Yakishatimia yule atafurahi na dunia.
Unasuka mkeka.
Balaa litakalomtokea dunia pia itanishangaa.
Tudokezee kidogo basi, ni balaa lipi litakuja kumkuta? Litakuwa labda utamfanya msukule, au naye utaenda kutoa vitu vyake kama hivyo unavyosema na vitu vyake?
Sio hata nikatoa hivyo vitu vyake. Mimi vitu vyake hata havinisumbui. Ila dunia ataniona mimi nina roho mbaya.
Ila ana vitu vyake naye yule.
Ana mambo yake kibao. Anaficha makucha tu kaniona mimi mbaya. Sasa yeye si anajifanya mwamba. Akamtoe mwanae. Mimi tena hizo habari za mwanae sitaki, hata aje anifuate sijui nani sitaki. Yeye anaweza kupambana amtoe mwanae Waishi maisha yao ya zamani. Mimi sitaki kuhusika huko kwa mtoto wake, sijui Hasani, sijui nini, sitaki.
Watu wanasema Mama Hassani ni kiboko yako, humwezi.
Nimemwachia tu. Ila nitakapopambana, nitakapomchomfanya ambacho yani dunia nzima, yani majirani sijui, yani sende hata mwanalumango sasa hivi.
Sasa hivi wewe ndiye hata mwanalumango kwamba una mipango yako mingine wewe mwenyewe una uwezo wako au nini? Yule mama anakuambia yeye wangende yule, afu lile pigo lile Nigeria lile shuti moja tu lile mtu katulia pale pale, hutaki kuingia nyumbani mwako.
Ha? Yeye anasema Nigeria sijui wapi. Kwani kuna sehemu msitu wa Kongo umepotea? Si bado upo? Mimi mbona sehemu nyingi za kwenda ninazo.
Ndio.
Wala hata sishaue akaona sijui ni na nini, kwa sababu uchawi hata wa Marekani pia upo.
Okay, uchawi hata wa Marekani upo. Sasa sisi tunataka tuliongelee tukio lenyewe la jana. Wewe pale ulikaa kwa muda gani? Najua sasa hizi utakuwa unakumbuka vizuri. Na ilikuwaje kwaje ukakaa muda wote kweli unashindwa kuingia kwenye nyumba yako na ulikuwa maeneo kabisa ya nyumbani kwako mwenyewe?
Yaani yule alichonifanya ni kama ile siku ya harusi yangu mimi na Hasani, tukawa wale kina mama Salama na Latifa walivyoganda, ndio mimi alichonifanyia yule mama. Kwa sababu nilikuwa siwezi hata kuinuka. Yaani nilikuwa napata na maumivu, nikasema kumbe siku ile nilikuwa nawaumiza sana wale watu.
Jana pale ulikuwa unapata maumivu, mbona ulikuwa uonyeshe?
Nilikuwa najikaza. Ndio maana nani mwanangu Hadija alikuwa anaamua tu aongee ukweli, maana kaambiwa sijui atakaa masaa mangapi, sijui siku 7, akawa anaogopa. Lakini mimi katika harakati za kupambana mapito ya ajabu ajabu kama yale mimi nishapitiaga, nikaa hata sikuandafia siandafii.
Na huwa inaruhusiwa kusema siri vile alafu tena uendelee na mambo kwamba Hadija pale kashakiuka kiapo, ataacha yale mambo au ataendelea tu.
Yeye Hadija tu yeye ana maamuzi yeye mwenyewe. Lakini maamuzi atakayotaka yeye kusema aende akaokoke, mimi siko sawa naye, na kwanza atakuwa kanikosea sana.
Zile kauli alizokuwa anaziongea si ni kama inaharibu kwamba inachafua sifa zenu?
Kachafua, lakini sasa siwezi nikasema kwamba nikamwambia mwanangu sijui kwa nini umeongea vile. Yeye mwenyewe anajua mateso alikuwa anayapata pale, ili mradi aondoke, atoke lile eneo. Yaani fedha alikuwa anayoisikia pale. Kwa hiyo ndio maana mwanangu akawa anaongea habari kazi, siwezi kumlaumu. Simlaumu kabisa, hata kama kaongea kitu cha kweli siwezi kumlaumu.
Nini kilikuwa kinakuzuia pale ukikumbuka vizuri? Mlango ulikuwa jirani kabisa na mlango wa nyumbani kwako, hapa ndani ya nyumba yako. Nini kilikuwa kinakuzuia pale kwamba ulikuwa huoni mlango au nini kilikuwa kinatokea?
Mlango nilikuwa nauona, ila miguu kuinuka ni kama nilio paralyze.
Akili safi, ulikuwa safi.
Nilikuwa naona, ndio maana nikawa najisikia aibu kwa vitendo alichonifanyia.
Mbona mda
Yaani unajikuta tu unacheka tu. Yaani kuna mauzauza tu yanakukuta unajikuta unacheka, unacheka. Yaani hata kinachokuchekesha ukioni.
ule unajikuta tu umecheka. Okay, kuna muda tulikuona kuna vitu fulani umejichora. Ile ilikuwa inatakiwa kwa ajili ya nini? Kwa nini ujichore vile?
Ni mambo ya kimizimu ile.
Na ni nani anayekuchora? Kwa sababu sisi hatujawahi kukuona hata siku moja ukiwa vile.
Saa nyingine namwambiaga mwanangu, saa nyingine najichora mwenyewe.
Kumbe ni mtaalamu mzuri sana wa kuchora. Mama Hadija, lile jambo limekufedhesha kwa kiasi gani? Kuna mtu jana akatudokeza, huyu mama nimeshakutana naye sokoni, hana hata aibu.
Nimefezeeka, labda aliniona siku za huko nyuma, lakini toka tukio litokee, yaani hata kutoka humu ndani sitoki.
Hujatoka humu ndani.
Sijatoka tu, na mipangilio yangu na dawa zangu nazozifanya, nitatoka siku sio nyingi.
Mama Hassani anasema anakupa, alikwambia anakupa siku moja mwanae atoke. Ilishaisha ile siku, inakuwaje sasa?
Mimi simuogopi. Asiyejua alivyonifanya vile, labda nitamuogopa, nitamwandafia, labda akija sijui nini. Yaani ndio kwanza namwambia akae akijua kanifanyia mimi vile, lakini kitakachomkuta asije akaja kunilaumu.
Sasa mbona ukiongea kama unataka kulia au umewezwa?
Sijaweza wala nini. Nimeamua tu kumwachia.
Unajikaza tu.
Ndio hivyo. Kwani hiyo Mama Hasani kakuagiza au?
Sio kaniagiza mimi, sina kuuliza, unajikaza tu.
Hamna.
Mambo ya kichawi huwa yanakusaidia nini?
Kama tayari tushamalizana basi mimi naona yameshaishia.
Sawa, yameshaishia. Nakuuliza yanakusaidia nini mambo ya kichawi?
Mimi sina majibu kwa hilo.
Sio huna majibu. Sisi hapo umetuita mwenyewe, umesema tuje tufanye interview, utakuja uongee mambo yote. Haya sawa. Yale mambo ya kichawi yanakusaidia nini?
Nilisema nitaongea mambo yote, lakini kwa niloliongea mambo yote ya ukweli kwamba mimi yule mama alichonifanyia mimi jana sijakipenda, kuamua kunizalilisha. Kwamba mimi mambo ya kichawi ya nini sina, na yeye mwenyewe ndo mngemuuliza yeye mambo ya kichawi anamsaidia nini mpaka akaamua kunifezesha kama vile kama yeye mchawi, ajue na yeye siku ipo siku na yeye atamkuta yale yale.
Unachukua watoto wa wenzako unaweka misukule. Si mchukue na Hadija.
Si angeitoa jana, mbona hajaitoa? Ile ile jana ungemwambieni basi toa na hiyo misekude, anasema ipo, angeitoa akamtoa na huyo mwanae.
Labda nakusitiri rafiki yake kwa sababu nyinyi mnakuwaga na viapo vikubwa sana.
Mimi hata siogopi kwa kunistiri. Angefanya yote, yani angeripua kote.
Misukule unayo.
Sina hata misekule.
Siku vipi inakuja inaonekana live?
Atakuwa huyo aliyeonyesha live ndo ya kwake.
Wewe mama hata jana pale ulianza kukataa, lakini mwanao alikiri. Je, yale maneno alikuwa anaongea mwanao?
Yule alikuwa anaongea kwa sababu ya uoga na kazalimishwa aseme vile. Mimi nikamwambia kama utasema sema. Mimi sikutishi tena wala nini mwanangu. Kama unaongea ongea, kwa sababu naona umezidiwa.
Kwa hiyo aliyoongea ulikuwa ni ukweli.
Hakuna ukweli wowote, aliambiwa aseme vile.
Na ile mifupa alikuwa anasema watoto wadogo ni uongo.
Ile kaiweka yule mama Hasani. Yaani mama Hasani pale kuna jambo kashirikiana na mama naniliu Masalama.
Mama Salama tena.
Mama Salama namuona mtu mdogo. Mama Salama anajua kufitinisha. Kwa ule ushirikina wake anajua kufitinisha hatari.
Lakini Mama Salama ni mshirikina mkubwa sana ambako unasema hivyo. Mbona yeye hajakamatwa?
Yeye mwenyewe ana mambo yake. Ana mambo yake anaficha ficha. Sasa sijaingia kwenye 18.
18 za nani? Nani anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu wewe hapo ulichoharibu ni kumficha sana.
Yaani mimi nitawaombua wote. Wote. Si wamenitibua mimi? Wote nitawaumbua. Yaani dawa yao inachemka.
Tutakuwa live au utafanya kimya kimya tusijue
Nitawaita. Kama nyie walivyowaita jana, mimi nitawaita.
ile jambo? Kwa nini usinge leo basi usingejificha mpaka leo umeturuhusu tuje hapa? Kwa nini usijifiche angalau kidogo tusahau sahau?
Siwezi kujificha. Kwa nini nijifiche?
Sio mnyonge.
Unyonge kawaida, nimepata fezea, ndio maana hata nje sitaki kutoka. Yaani hata Hadija yenyewe pia yupo tu ndani.
Naye hajatoka nje.
Hajatoka, mume wake alimwambia asiende kwanza.
Yupo hapa nyumbani.
Yupo.
Nikipata nafasi nitaongea naye. Utamruhusu aseme ukweli au umeshamfundisha saizi asiwe anaongea tena?
Hamna, sijamfundisha. Nimemwambia aongee anachoweza kujisikia, ila swala la kwenda kuokoka silitaki.
Ulimfundisha akiwa ana umri gani? Na kwa nini sio jasiri kidogo tu anasema ukweli wote?
Yule yani sijui niseme kalegea legea. Unajua kuna jambo mtu aingie kwa moyo wake wote. Lakini mwanangu Hadija yani kama anataka huku hataki.
Kwa kifupi hapendi mambo ya kichawi. Ni wewe tu ndio uliyemlazimisha.
Sio mambo ya kichawi, sema mizimu, unaikosea mizimu.
Hapendi mambo ya mizimu. Wewe ndio uliyemlazimisha awe kwenye mizimu
Ndiyo. Mizimu ni ya babu zake.
ili awe anakula nyama za wenzake.
Ali nyama mwanangu.
Mifupa ile alituonyesha.
Mwanangu anacheza tu ngoma, aleta nyama.
Si bado hajafikia level, nasikia katakuja kuwa kachawi konki kale, itakuwa jana kapewa uongozi.
Atakuja kupewa wa mizimu, lakini sio wa wachawi. Mchawi ni yule mama Hasani.
Hivi uchaguzi wenu kule huwa mnafanya kampeni au unachaguliwa tu?
Kwani tushamalizana?
Tumemalizana kule uchaguzi mnafanyaga kampeni kwamba leo tunamchagua rais Mama Hadija kupitia chama fulani.
Kama ushai kuona nini falme.
Uongozi wenu ni wa kifalme falme ule wa kurithishana.
Mafundi wewe. Kwa hiyo kule unaitwa baba au mnakuwa tu mama kawaida? Maana usijue vikubwa vikubwa hivyo mnapeana.
Mimi sitaki kuongea jamani.
Basi wape neno moja watazamaji ambao wanakusema sema.
Mimi nawaambia usimseme binadamu mwenzio, wewe hujui ya kwako umeyafichia wapi. Kama Mama Hassani. Mama Hassani ananitambia mimi, ananizalilisha, lakini akaye akijua na yeye ya kwake yako njiani.
Maana wewe unakuja kutuonyeshia Mama Hassani live.
Itamkuta tu.
Mama Salama jana akafurahi sana ulivyodhalilika vile. Yeye akasema ile ligi sasa naitamani iendelee.
Yeye si mchawi mchawi yule, ndio maana ataongea yale maneno. Yule si anashirikiana na Mama Hassani. Lao moja.
Ila aibu hiyo. Kwa mfano mimi natoka nje nakwambia bwana mamako mchawi. Unamwaibisha Hadija.
Hajaaibika la nini mwanangu, atazoea, ni hali ya kawaida tu.
Utakuja kukamatwa tena?
Kwa herini jamani.
Sawa, utakuja kukamatwa tena au saizi unaandaa dawa zako mwenyewe?
Mimi naandaa tu dawa zangu mwenyewe, maana
Kwa hiyo ni uhakika saizi utakamatwa.
naandaa tu dawa zangu mwenyewe za kutaka kufanya mashambulizi.
Vipi tokee Mama Hassani siku anakukamata tena?
Mimi simuogopi, asizani siku ile kaweza ndo Tanzania siku zote tataniweza. Mimi aniwezi, tena aniwezi, ajipange tena upya.
Kuwezi wapi kwa mkweli umewezwa jana ndugu?
Mtangazaji, si kutokea jingine na wewe.
Basi aishe, basi aishe. Basi neno moja kwa Mama Hassani.
Mimi nishamwambia Mama Hassani, asinione kama mimi nimekuwa mnyonge hivi akazania mimi nasikia raha au nimefurahia ya maisha. Sijapenda
Umemind.
kinoma yani.
Umemind kinoma noma.
Yesi anaweza mambo yote akamtoe mwanae. Yaani mimi asinihusishe tena kwenye masuala ya mwanae.
Ina maana mwanae ndo humrudishi tena hiyo.
So simrudishie. Yesi anaweza kutoa kila kitu. Si anaweza kutoa misekure. Akamtafute mwanae amtoe.
Okay, kama kuna neno la ziada ulikuwa hujaliongea, unatamani ongee na watazamaji, ongee na watu walioshuhudia tukio jana. Nafasi ni yako sasa na wewe. Ukitaka kuongea neno lolote kwa Mama Salama, kwa Mama Latifa, kwa Mama Hassani mwenyewe aliyetuonyesha jana kwamba kumbe una uwezo wa kuvaa yale manguo na ukapendeza tu. Ongea, nafasi ni yako.
Mimi sina la kuongea tu.
Umezela.
Sijakasirika, ila tu namshukuru tu Mungu, mimi mzima napumua. Yote haya yaliyotokea hakika nitaweza kuyalipa.
Unamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Kumbe unajua kuna Mungu.
Mungu wangu wa mizimu.
Jamani, sisi tumemaliza. Amesema tusimuulize sana kisije kutokea kitu.